Sana kwa majina naitwa Unpaid DCI, Deputy President hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kabla niongee kitu yoyote, nataka kuwishia President wetu Rais Samoei Ruto happy birthday. As he turns 59 years old, I pray to God to grant him more wisdom to continue ruling and leading us, the Republic of Kenya. Mr. Speaker, sir,
Nini simpe udem time.
Mr. Speaker, sir, mimi nimepotea kidogo kwa hii uwanja kwa sababu nilikuwa natafuta nyumba ya housing affordable hii Ruto anapeana. Na Mr. Speaker sir, hata ninaporudi hapa bado sijapata hiyo nyumba. Niliapply na bado sijapata, Mr. Speaker sir. Na mimi ninataka kuongelelea hiyo nyumba, hiyo mradi ya Rais Samoei Ruto. Hiyo mradi ni mzuri sana. Mr. Speaker sir, Mr. Speaker sir, hiyo mradi imesaidia watu wengi, na vitu zozote ambazo Ruto amefanya wakati huu, that is the only development ambayo Wakenya wanaweza shuhudia ya kwamba Ruto amefanya kazi mzuri. Nimeshuhudia watu wetu wakipata nyumba pale South B, na hiyo ni kitu ya maana kutoa watu slums kuwaleta pale South B kuishi kwa apartment ambayo wangejua wangeishi. Mimi napea Rais Ruto kongole, ninamwambia ya kwamba I am supporting that development of housing affordable. That Rais Ruto continue with that spirit, and one day, one day Kenya will reach where we want to be.
Yes.
Mimi nikiongea mambo ya county government of Nairobi, I want to urge the Nairobians to wake up. Nairobians, don't be blackmailed. The time of blackmail is no more. Let us elect someone who can lead us to where we want to be. Let us elect someone who will transform the city of Nairobi County. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Nairobi ya kwamba msidanganywe na pesa kidogo. Hao watu wanakuja sijui wakina Gakuya, sijui Kagure. Kuleni pesa yao lakini mfunguke macho. This time we are saying pesa tunakula, lakini kura tunapiga mtu ambaye atapigania haki zetu. Hatutaki kupoteza na kuwaste time ambayo tuliwaste 2022. Let us wake up, let us vote, let us vote a right person who will lead us through. Thank you.
Amen.